Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Qila lil-Iskandar al-Maqduni fama balu ta'dhimika limuallimika azyadu min ta'dhimika liabika. Aliambiwa Al-Iskandar al-Maqduni, mboni wewe wamtukuza mwalimu wako kushinda mzazi wako? Akamwambia mzazi ni baba wa kiwiliwili, na kiwiliwili toweka, humalizika, kama ninao Sheikh Ahmad Raslani sahibu Zubad, waljismu yabla ghairu ajabi dhanabi wama shahidun balia wala nabi. Kiwiliwili hutoweka isipokuwa kifundugu, shahidi ndio kiwiliwili chake hakitoweki. Lakini mwalimu ni baba wa ruhu, na ruhu ni mada, wal maddatu la tafna. Ruhu ni kitu ambacho kwamba hakitoweki. Ukifa wewe kiwiliwili chako huoza, lakini hubakia nurania ya ile ruhu, ndio ina alaka. Wewe waulizwa masuala, hata lao umezama umeteketea, wewe ukaliko kwa ile alaka ya kiruhu yako ndio huombewa kiwiliwili kingine kikawa ndio chenye kuulizwa. Kwa sababu hiyo mwalimu ni kitu kikubwa na mzazi ni mtu mkubwa. Hukuki za watu kama hawa sampuli yote huwazibakie na zataka kuheshimiwa. Leo kama nimezotaka nizungumze ni hauli ya mwalimu wetu, au kiwa mimi mwenyewe kuzungumza ni kule na mwalimu wangu Al-Ustadh Said Alwi Mzee Mwenye, ni mmoja katika walimu zetu wakubwa, wamezotuea, wamezotusomesha kwa muda mrefu, na yeye jambo la kusomesha na usra wote wa Al-Habib Saleh, ikiwa yeo ni hauli ya mwenye Badawi, ni kwamba hii ni kazi wao walikiifanya kidhati. Kinyume sisi yeo ni ismun ala ghairi musamma. Walimu sisi yeo hatutekelezi dori la ualimu kidhati, lakini hawa walikuwa wameketi kusomesha kidhati nyakati zao zote. Leo ni siku ya mwalimu wetu Ustadhi Mzee Mwenye, lakini mathalan walimu ambao nina yakini kwamba walimu watu wazima ambao wamezo kisomesha nyakati nyingi ni yeye Ustadhi Mzee Mwenye na Riadha Ustadh Bahsan na yule Sheikh letu Ustadh Said Hassan Badawi. Hawa nyakati zao zote walikuwa takriban wasomesha. Ustadhi Mzee Mwenye alikisomesha nidhamu za kimadrasa saa 8 watu wote ulala, yeye alikuwa usomesha mpaka ufuza saa 8, saa 9 baada la siri mpaka saa 11 usomesha, magharibi usomesha, isha usomesha. Kwa sababu hiyo ni walitukua ni kazi, ni wirathi wa wazee, walikuwa wao huitimiza kwa muda mrefu, na ndio ikaeta natija. Somesha kwa muda mrefu na ukisoma zitu zingi kwa namna ambayo kwamba umkinika kumaliza kitabu kingine. Mara nyingi sasa nidhamu za kioo mwalimu hamalizi ile barnamiji yake, ni tabarukan. Wengine wanafunzi weza kwa kupata baraka ya kusoma kuliko kutimiza ile itekanayo.
Hii ni juhudi tosha ya kwamba kwa upande huno tu ikawa hiki ni kitu kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali imetukua mashaka ya kusoma kwa mashekhe mbalimbali kwa dori refu, tumesoma Qur'ani mashekhe. Al-Ustadh Said Ali Badawi amesoma Qur'ani kwa mwenye Said Umari, soma ilmu kwa babake, amesoma kwa Al-Habib Said Muhammad Adnani, amesoma kwa Said Muhammad Sagafu na nduye kwa muda mrefu sana, amesoma kwa masomo mengi na walimu mbalimbali wengine, na umri wao wote walikuweko kwenye shughuli ya dawa, hakupoteza nyakati zao, na wamesomesha wanafunzi wengi. Mwenyezi Mungu amena wakul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, ambie fanyani, kisa kufanya, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona amali yenu, wa rasuluhu, na mtume ataona, wal mu'minuna, na mu'minun. Kwa sababu hiyo tushuhudia upande kama hunu umefanya kazi kubwa na ni sababu ya wengi kuwa ni duat wamefanywa na huyu ambao kwamba pia tumezungumza, kama ambao utakao kuzungumzwa ni mzee wa huyu ambao ndo asili, naye sitomtaya kwa sababu simpunguzie ya ule atakao kuzungumza, kwa na yeye atainuka. Walil hadithi baqiya insha Allah, tuwate nafasi kama hii naye azungumze.